Access.
It's another beautiful Tuesday na tunakutana kwenye All Access ya Clouds TV kama kawaida. Hii ndio sehemu pekee ambayo inakupa wewe everything behind the scene. Na wiki hii kwenye All Access tunakuonyesha vile tulivyoweza kuvuka maji kutoka Tanzania bara kwenda Zanzibar. Yaani nakwambiaje, tulitoka Dar es Salaam tukaenda Zanzibar, na hapa tulikutana na mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi Ayub Mahmud. Karibu kwenye All Access uone kila kitu kuhusiana na mheshimiwa huyu mkuu wa mkoa. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Habari yako?
Salama, kwema kabisa.
Nashukuru Mungu.
Zanzibar shwari?
Zanzibar iko shwari sana na ipo salama sana.
Okay. Tumepata nafasi ya kukutana last year, lakini this year pia tumesema haiwezekani tuondoke bila kukutana na wewe, kuzungumza na wewe, kwa sababu watu wengi wanakutazama kama icon, wanakutazama kama mtu ambao unao inspire pia. Tuanze kwa kumfahamu Ayub ni nani?
Ayubu ni mmoja kati ya watoto 18 wa marehemu Mzee Mohamed Mahmud Jecha, na mimi nikiwa ni mtoto wa 14. Wananifuata watoto watatu, wanne badala yangu, lakini kati ya 14 wa mmoja amefariki, tumebaki 17. Hata hivyo ni mtu ambaye amesoma na maisha yake yalianzia kijijini kabisa, na niliyezaliwa tarehe 7 mwezi wa 4 mwaka 1975, na nilieleza pia hapo awali kwamba tarehe 7 mwezi wa 4 ni tarehe mahsusi kwa upande wetu wa Zanzibar, kwa sababu tarehe hiyo ndiyo tarehe ambayo marehemu Mzee Abedi Amani Karume, rais wa kwanza wa Zanzibar na jemedari wa mapinduzi matukufu ya Zanzibar, alifariki au aliuawa. Na mimi miaka mitatu baadaye nilizaliwa. Kwa hiyo mbali na kumaliza masomo yangu na kurudi Zanzibar kuendelea na shughuli za kujiendeleza mwenyewe, vile vile niliajiriwa na serikali. Lakini nilivyofika katikati na kwa sababu ya shughuli au majukumu mapya niliyopewa na serikali, nikaona nayo niyaongezee taaluma. Kwa hiyo nikabadili gia mwendoni, maneno ya vijana. Nika change finance, nikaweka kwenye option ya leadership and governance. Kwa hiyo nimeshamaliza masomo yangu ya degree ya pili ya Open University katika fani ya leadership na governance, na kwa sasa nakamilisha taratibu tu za research, na nina matumaini kwamba na mimi mwaka huu 2019 graduation itakayoanza mwanzo na mimi nitakuwepo ya Open University kwa ajili ya kugraduate kwa hiyo degree ya pili. Lakini pia katika sura hiyo hiyo ya academic nimekuwa nikiandika makala tofauti na nimekuwa nikiandika makala zenye sura ya utafiti. Na kwenye hilo nikawa na mimi naangalia yako mambo yanatokea ndani ya mkoa kwa kipindi ambacho na mimi ni mkuu wa mkoa. Lakini haya mambo kwa kawaida, na kwa sababu hii nafasi ni yetu wote, sio yangu mimi tu kama Ayubu. Hii ni nafasi na Wazanzibari wa Tanzania wote ni ya kwao, na yoyote anaweza kuwa mkuu wa mkoa. Sasa siku ambayo nitakuwa si mkuu wa mkoa, lakini nitabaki kuwa Ayubu, yale ambayo nahisi kwa njia moja au nyingine nami niliweka mkono wangu na yawekeaje kumbukumbu. Kwa nimekuwa nikiandika makala mbalimbali. Makala yangu ya kwanza ilijikita zaidi kwenye research ambayo nimefanya. Na research ambayo nimefanya ya masters ilikuwa inaangalia zaidi masuala ya namna gani tutaweza kutumia mambo ya kujitolea katika kuimarisha uchumi wetu. Na maisha haya ya kujitolea nimeyatoa wapi? Maisha haya ya kujitolea nimeyatoa kwenye yale maisha halisi ambayo mzee wetu Mzee Abedi Amani Karume alikuwa akiyaishi wakati yeye akiwa kiongozi. Lakini pia niliangalia na kauli mbiu pamoja na mwenendo wa marais wetu tulionao, Rais wa awamu ya 5 Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein, ambao wote wawili kila mmoja kwa engo yake wanahimiza kufanya kazi. Dr. Magufuli anasema hapa kazi tu. Dr. Shein anasema tusifanye kazi kwa mazoea, tubadilike. Kwa Kwa hiyo katika sura hiyo, kwa hiyo na mimi nikajikita kwenye hilo eneo la kuona niweze kufanya sasa utafiti mdogo na niweze kuona faida ambayo inaweza kupatikana kwa kujitolea.
Stori za kuhusiana na uongozi ni kubwa sana, hatuwezi kuzimaliza leo wala kesho, kwa sababu kila siku zina mwendelezo na zinazaliwa mpya. Tuzungumze sasa kuhusiana na side nyingine ya Mheshimiwa Ayub. Ana familia, ana watoto, ana mke. Tuambie kuhusiana na familia.
Kifamilia kweli ninayo historia ndogo kwa upande wangu sasa kama mimi. Mbali na kuwa nina ndugu, jamaa na marafiki, lakini nina mke na watoto. Nimeoa mwaka 2003. Ndipo mwaka 2002 samahani, ndipo nimeoa mke wangu na nina mke mmoja hadi leo. Nasema hadi leo kwa sababu sera ya Uislamu ni wake wanne na mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo sera yangu nayo inasema ni mke mmoja kuelekea wanne, kwa sababu ndivyo dini inavyotuongoza. Kwa hiyo bado ninazo nafasi tatu za kujaza endapo nitaona inafaa. Kwa hiyo nina mke na nina watoto watatu wa kuwazaa, lakini nina watoto 6 kwa ujumla kwa sababu nina na watatu wa kulea. Mke wangu naye tulikutana shuleni, ndio mara ya kwanza. Kwa hiyo ameshasoma na ameshafikia kiwango cha digrii ya kwanza cha mambo ya education au elimu. Lakini pia kwa sasa anasoma diploma maalum ya science kwa sababu alikuwa amesoma art lakini alikuwa akifundisha masomo ya science. Kwa hiyo that is my family.
Wifi yetu, mama yetu, mke wako ambaye mwanzo mlikutana shuleni, si ndio? Sasa hivi una majukumu ambayo lazima wewe ni mtumishi wa umma, lazima utumikie watu. Inawezekana ratiba zimebadilika, sio kama mwanzo, labda alikuwa anakuona mapema sana, sasa hivi labda anakuona late. Anapokea vipi kuwepo kwako kwenye kutumikia umma pamoja na ratiba zako ambazo labda ulikuwa nazo mwanzo, sasa hivi zimebadilika?
Bahati nzuri sana mimi tokea nimejuana na mke wangu, kwa maana ya kabla ya kumwoa, tokea nimemjua ni mtu ambaye muhangaikaji. Nilivyoanza kujishughulisha na shughuli zangu, jambo la kwanza nililomwambia lilikuwa hili kwamba kwa shughuli zangu zilivyo na utaratibu wangu wa kazi, jambo la kwanza likubali mapema au likatae mapema ni kwamba nitakuwa nachelewa sana kurudi nyumbani. Na ninachelewa kwa sababu nina kiu ya kutokuishi maisha yale ambayo niliishi huko nyuma. Na nina kiu na wale wanaotufuata badala yetu, wawe ni watoto wetu, wawe ni ndugu zetu, au wawe wengine wowote, au ni jamii inayotuzunguka, isije ikaishi maisha niliyoishi. Kwa hiyo ili hayo yatokee, lazima wawepo wa kuvuja jasho. Mimi nimeshajitoa kwa ajili ya kuvuja jasho. Kwa hiyo ukikubali kuingia katika ndoa hii, uwe umekubali automatic kuto kuniwekea ukomo wa muda wa kurudi nyumbani. Kwa hiyo hilo alilikubali, na kweli mimi kabla ya kuajiriwa na serikali nikiwa najituma mwenyewe, nilikuwa nikitumia muda mwingi sana kuhangaika kupata maisha.
Una watoto sasa hivi watatu na wote wanamwangalia baba, wanamwangalia mama pia. Yale maisha ambayo ulipitia, unajitahidi vipi kuhakikisha watoto wako hutaki wapitie yale maisha? Na unawatengenezea vipi nafasi ya wao kujua kwamba wewe ni mtumishi wa umma na wao wanapaswa kufahamu au kufuata hicho ambacho unakifanya?
Wanafahamu kwamba nipo kwenye majukumu makubwa na magumu sana ya kazi, lakini pia zaidi ya 100% hakuna aliyeishi hadi leo angalau 25% ya maisha niliyoishi. Wanaishi maisha mengine tofauti kabisa. Na wao nimewaambia wajibu wao ni jambo moja tu, kusoma. Na kila wakati tunawahimiza hilo, wajibu wao kusoma. Yaliyobaki sio ya kwao, yaliyobaki ni wajibu wetu sisi. Hadi hapo wakisha kusoma na kufikia hatua kujitegemea, ndo wataanza maisha mapya, watakuwa na wajibu mwingine. Nilivyopata uteuzi wa uongozi huu wa ngazi za juu kidogo, kwa sababu tayari walishaanza kuwa na akili kiasi ambacho wanao uwezo wa kupambanua baadhi ya mambo. Kwa niliwaita pamoja na mke wangu na nikawaambia, Kwamba sasa nimeingia kwenye nafasi za uongozi ambao unaweza kujulikana public. Yaani tayari nimeingia kwenye public, na kama nimeingia kwenye public, mutaraji yako mengi yatasemwa, yatakuwepo mazuri, pengine mtafurahia, lakini yatakuwepo mabaya, msichukie. Yachukueni, yachukulieni kuwa ni sehemu ya kazi yangu. Nitasemwa vizuri, nitasemwa vibaya na wananchi pamoja pengine na viongozi wenzangu, lakini hayo yote nyinyi msiyabebe, nyinyi endeleeni na majukumu yenu, yachukulieni ni ya kwangu na mimi nitayabeba mwenyewe.
Leo ni weekend, tumekukuta nyumbani. Ratiba yako weekend huwa inakuwaje ukiwa nyumbani kama haupo kwenye shughuli zako za ofisi na vitu kama hivyo? Ratiba yako huwa inakuwaje kwa siku?
Kwa hasa wakati huu ambao nimekuwa mkuu wa mkoa, nimekuwa na ratiba ngumu kweli, na nimekuwa nikimwambia mke wangu na watoto wangu hivyo siku zote kwamba kwa kazi niliyopewa sasa ya ukuu wa mkoa wa Mjini Magharibi, maana yake nasimamia wananchi wapatao 593,678. Nini maana yake? Maana ya maneno hayo ni kwamba katika hao wananchi 593,645, wakati sensa inapita na wao walikuwa wamo. Kwa hiyo wahakikishe na kufahamu kwamba muda wangu utakuwa unamegwa kwa mujibu wa idadi ya watu vis-a-vis wao wenyewe. Na mimi mara moja moja najimegea muda wa kufanya shughuli nyingine. Kwa siku za kawaida nafanya kazi, lakini pia nafanya na mazoezi. Kwa siku za wiki, baadhi ya weekend nakuwa nakwenda shambani kwangu kwa lengo la kwenda kushughulika na kilimo, lakini pia kukagua mwenendo wa mazao ambayo tumepanda katika eneo hilo la shamba letu.
Anyways, hiyo ilikuwa ni story ambayo tumeisikia kutoka kwa Mheshimiwa Ayub Mahmoud ambaye yeye ni mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi hapa Zanzibar. Leo ni weekend, tumepata nafasi ya kuja nyumbani kwake, lakini leo ana ratiba ndefu kidogo. Ataenda shambani, tutaenda kuona kila kitu kitakachoendelea kwenye ratiba yake ya weekend ya leo. Hii ni All Access na hapa ni Zanzibar.
All Access.